Ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Tanzania, idara ya habari na uhutubi. Ni miongoni mwa watu ambao niliguswa na picha na video ambazo Afande Dominic alizishare, nami nikaona naweza nikatumia fursa hiyo kufanya kitu kwa ajili ya watoto hawa. Sikuwa peke yangu na sikuwa na uwezo peke yangu, lakini niliamua kuwashirikisha wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Tanzania, wanafunzi wanaoendelea na masomo na wanafunzi waliomaliza. Kwa pamoja tukaunganisha nguvu na tumekuja kufanya kitu hiki tulichokifanya. Tumeweza kukabidhi fedha taslimu shilingi 1,200,000. Tumekabidhi mchele kilo 100, tumekabidhi mafuta ya kula lita 20, tumekabidhi sabuni za kupikia, sabuni za vipande, miche, sabuni za unga, miswaki, dawa za miswaki, mafuta ya kupaka na Pampers. Tulichokifanya ni kidogo sana na watoto hao wanahitaji zaidi. Ni wito wangu kwa jamii kwamba iguswe na iweze kuona inaweza ikafanya kitu kwa ajili ya watoto hawa. Tusiwaachie tu kituo hiki peke yao, jamii kwa ukubwa wake nayo ishiriki, kwa sababu ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na jamii nzuri. Niwashukuru pia jeshi la polisi kwa namna ambavyo umetuunga mkono tangu mlivyoanzisha, na sisi tumeweza kulipokea na tunaamini tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na jamii njema na iliyo bora. Asante sana.
Kwa majina naitwa Inspector Dominic Sidori Msangi. Kwa sasa ni polisi kata wa kata ya Matogoro iliyoko wilaya ya Songea mjini. Awali nilikuwa mkuu wa kituo cha polisi Magagura, na mara moja niliwahi kuja kutembelea katika kituo hichi cha watoto wa kulelea watoto wenye mahitaji hapa Chipole, na ndipo nilipopata nafasi ya kuwaona watoto, na baada ya hapo niliweza kuguswa na malezi ya watoto hawa, ndio nilipopata nafasi ya kuweza kuwashirikisha wadau mbalimbali. Nashukuru sana nilipata wadau akiwemo Mwalimu Vincent Mteko kutoka Chuo Kikuu Huria ambaye aliguswa na kuweza kuwashirikisha wadau wengine ambao wamekuja kuwaona watoto hawa na kuwasalimia na kuwashika mkono kwa fariji. Kilichofanyika hapa ni mkakati wa Jeshi la Polisi kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii kuweza kushirikiana na jamii kurudisha kwa jamii. Ndio maana tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wadau mbalimbali ikiwemo wadau wa elimu na wadau wengine ambao wanaweza kuliunga mkono Jeshi la Polisi katika kurudisha fadhila kwa jamii. Asante.
Mimi ninaitwa Sista Maria Akwinata Sandeni OSB wa shirika la Mtakatifu Agnes Chipole. Ninashughulikia kulea watoto yatima toka sifuri mpaka wanapofikia kwenda sekondari. Tunashukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam kuja kututembelea na kutoa misaada mikubwa kama hiyo. Na wametambua kwamba kazi yetu tunayofanya ni kubwa, hatuwezi kufanya peke yetu. Hivi hatuelewi tuseme nini. Kwa kweli wametusaidia vikubwa zaidi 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 ambavyo tungetafuta hela kununulia tungezipata wapi? Wazazi wao wametuachia, wengine wazazi wao wamekufa wote wawili, wengine wazazi wao ni vichaa, na wengine basi tena uzembe wa kutofika kuona watoto wao. Tunasema asante sana kwa wale wanaotuunga mkono kila wakati. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Richard Haule, ni mzaliwa Peramiho. Hapa katika kituo nimeletwa mwaka 2005 mpaka leo. Kwa niaba ya watoto wenzangu wa kituo hiki cha watoto yatima Chipole, tunawashukuru Chuo Kikuu Huria Dar es Salaam na Jeshi la Polisi kwa kutunga mkono kuja kutuona sisi watoto yatima katika kituo cha malezi ya watoto yatima Chipole. Tunasema asante sana, zaidi na zaidi tutazidi kuwaombea. Asanteni sana.
Tutaruka, tutaruka. Tutacheza, tutacheza.